Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man wala. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jal faqad faza almuttaqun. Wa yaqulu Allahu jalla sha'an inna lilmuttaqina mafaza. Amma ba'd, fi hadhihi aljum'ati almubaraka unwan khutbati alamatu hubbi rasuli sallallahu alayhi wasallam as-sadiqa. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametupa upendeleo wa pekee akatujalia kuyafikia au kufikiwa na miezi mitukufu katika miezi ambayo Allah ameitaja katika Qur'an, nao ni huu mwezi wa Rajab. Ni fadhila kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kwa hilo. Lakini pia sala na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kisha niwaombee radhi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini na waumini pia mpaka siku ya malipo. Nichukue fursa hii adhimu kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nao nikuhusie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hauwezi ukafaulu ikiwa hujajipamba na sifa ya uchamungu. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu kwa hakika ndio wenye kufuzu, wenye kufaulu. Ndugu zangu, katika Ijumaa ya leo ambayo ipo katika miezi mitukufu, katika mwezi huu wa Rajab, tutazungumzia alama ya mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna mapenzi ya kumpenda ya kudai tu kwa maneno, lakini yale mapenzi ya dhati na ya kweli juu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa hujajua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hauwezi ukampenda, kwa sababu hujui nafasi yake na wala hujui cheo chake. Na ikiwa hili litakosekana la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na zile alama zake, basi hata dini yenyewe itakuwa na mapungufu makubwa sana. Miongoni mwa alama kubwa za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja wetu, mimi na wewe, utajipima katika hizo alama. Je, hivi ni kweli? Hivi ni kweli unampenda mapenzi ya kweli na ya dhati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akamfanya yeye ni bora kuliko manabii na mitume wote, na akamchagua yeye ni bora kuliko viumbe vyote, halafu akamtuma katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittiba'u sunnatihi, ni kufuata mwenendo wake katika mambo matatu. Ni kufuata mwenendo wake fil qaul, katika matendo yako yote unayosema, mazungumzo yako yote, maneno yako yote, wal amal, na matendo yako yote, wal khuluq, na tabia. Kwa hiyo mapenzi ya kweli kwa mu'min au kwa Muislamu ni yule ambaye kauli zake, matendo yake na tabia zake zinafuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kinyume na hivyo, basi umepungukiwa na moja katika mambo ya msingi ya kuonyesha kweli unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo machafu, lakini pia kauli zako na maneno yako ni machafu na tabia ni chafu, ni mbaya. Sasa mapenzi ya Mtume yako wapi? Na Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie kul In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ikiwa kweli wanampenda Allah, waambie kuwa nifuateni mimi. Kwa hiyo ikiwa hujamfuata mtume kwa matendo na kwa kauli na kwa maelekezo yake na kwa mwenendo wake, bado hujampenda, lakini pia humpendi Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hatokupenda na hatokusamehe madhambi yako. Jambo la pili, kathratu dhikrihi alayhi salatu wassalam wal iktharu min as-salati alayhi. Jambo la pili, ukithirishe kumtaja, umtaje kwa wingi. Ni mangapi unayozungumza? Je, mtume umemtaja mara ngapi mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini pia kumsalia kwa wingi, hii ni alama na dalili kuwa yule unayempenda basi daima utamkumbuka, na yule unayempenda daima utamtaja. Kwa hiyo alama ya pili ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam si ya kudai tu kwa maneno, bali ukithirishe umtaje kwa wingi, lakini pia umsifu kwa wingi na umtakie rehma na umsalie mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Lakini jambo la tatu, na hata mtume sallallahu alaihi wasallam asema aula nnasu bi yaumal qiyamati aktharuhum alayya salat, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, wale ambao watastahiki shufaa yangu siku ya Kiyama na kuwa karibu na pepo yangu siku ya Kiyama ni wale wanaonisalia kwa wingi. Ni mara ngapi umekumbuka kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kama humsalii kwa wingi, basi elewa huna mapenzi ya kweli na ya dhati juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, takdimu mahabbatihi ala nafsi wal mali wal ahli, ni kwamba mapenzi yako yawe yamepitiliza kumpenda mtume kuliko kuipenda nafsi yako, kuliko kupenda familia yako, kuliko kupenda mali. Nani ana mapenzi hayo? Kwamba dini ya Allah, mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe mapenzi yako ni makubwa zaidi kwa mtume wa Allah kuliko nafsi yako na kuliko watoto wako, kuliko familia yako, wazazi wako na watu wote. Na yeye mtume alayhi salatu wasalam akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wa fi riwayati Muslimin, la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa ahlihi wan nasi ajma'in. Mmoja wenu hatokuwa na imani, imani ambayo imekamilika kwa mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka iwe huyu ambaye anayeniamini mimi awe ananipenda zaidi kuliko wazazi, kuliko watoto, kuliko watu wote na nafsi pia. Hata Umar siku moja anamwambia hivi, ewe Mtume wa Allah, nakupenda sana isipokuwa naipenda nafsi yangu. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, hapana, hiyo sio imani bado. Ili uwe na imani kamili juu ya kuniamini mimi, unipende mimi zaidi hata kuliko nafsi yako. Umar akasema, al'an, nakupenda zaidi kuliko nafsi yako. Akamwambia, al'ana ya Umar, Umar, siku zote ndio kwanza leo basi imani yako inakamilika. Je, mimi na wewe imani hiyo tunayo? Masahaba walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa wako tayari kutoa mali zao zote kwa sababu walijua dunia si kitu wala si chochote. Walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kuipenda dunia, kuliko kupenda mali, kuliko kupenda wake, kuliko kupenda watoto, kuliko kupenda hati nafsi zao. Walijua dunia kwa kumwamini na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona dunia yote si lolote wala si chochote, kwa sababu utaondoka alafu utaenda kuhesabiwa kwa matendo yako tu. Na hayo yanathibitika katika hadithi moja, sahaba moja alimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, inni la uhibbu la ahabbu ilayya min nafsi. Akamwambia, akamwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja akamwambia, nakupenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi yangu, na nakupenda zaidi kuliko hata kumpenda mtoto wangu au mwanangu, na ninapokuwa nyumbani nikikukumbuka huwa nakosa subira, huwa ninatoka nije nikuone, nikutizame, nikuangalie. Na pia najua utakapoingia peponi Au utakapokufa nikikumbuka kifo changu na kifo chako, basi itakuwa ndio mwisho wangu, sitokuona tena. Ndio maana muda wote huwa ninapenda nikashinda nikakaa na wewe ili nikuangalie, niwe karibu na wewe. Hayo maneno anasema sahaba, anathibitisha yeye anampenda Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuliko kuipenda nafsi yake na kupenda wanaye na kupenda mtu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu chochote, hakuwa na jibu la kumjibu. Fanazala Jibril alayhi salam bihadhihi alaya, Jibril akashuka na aya hii inayosema mayutii llaha warasula, yule anayemtii Allah, yale aliyoamrisha akayafuata akayatekeleza, warasula, na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, huyu yuko pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na wakweli katika imani yao, washuhada, lakini pia na mashahidi, wasalihina, na wema. Hii kuonyesha kuwa ukimpenda Allah ukampenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini mapenzi ya kweli ambayo mapenzi hayo ni bora kuliko kuipenda nafsi yako, kuliko kuipenda mali yako, kuliko kumpenda mkeo, kuliko kumpenda mwanao, kuliko kumpenda mtu yoyote au kupenda kitu chochote. Hayo ndo mapenzi ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana dini kipindi hicho ilikuwa ina nguvu, ikatoka Maka ikaenda Madina, ikatangaa dunia nzima mpaka ikafika kwetu, kwa sababu ilishikwa na watu ambao walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kitu chochote, kuliko nafsi zao, kuliko mali zao, kuliko wake zao. Huo ndio ukweli wa imani. Imani ikiwa haiko hivyo, imani bado haijakamilika, bado iko chini, na imani hii bado haijapanda. Ndugu zangu, moja pia katika dalili za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alama zake, nusrati sunnatihi wa difa'u anhu, ni kule kuzinusuru suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake, mafundisho yake, wewe uyanusuru, maanake uyatekeleze, lakini pia uyapiganie mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu anabeza suna ya Mtume, mwenendo wa Mtume kwa jambo lolote, kwa kupuuzia au kwa kufanya istihzai, wewe ukaona ni kawaida kwamba anayempenda Mtume ni yule ambaye hapendi suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikapuuzwa. Hii ni suna tu. Hapana, suna ya Mtume si kama ambavyo tunavyoiona sisi. Mafundisho ya Mtume ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kila anachotamka ni wahi kapewa na Allah. Kwa nini iwe ni suna suna tu? Haikuwa hivyo kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndugu zangu, Mtume ambaye alayhi salatu wassalam ametupenda sisi, akatujali, akatuthamini, lakini akapenda akatamani jambo lilikuwa haliwezekani katika zama zake. Anawaambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amesimulia Anas, anasema wadaitu anni laqaitu ikhwani, anasema napenda natamani nikutane na ndugu zangu, nawapenda sana, natamani hilo sana, nikutane na ndugu zangu nawapenda. Faqala sahaba ya Rasulullah alasna ikhwanuk, masahaba anawaambia kama ni ndugu, kwani sisi si ndio ndugu zako? Ndugu zako wengine ni kina nani? Mtume akamwambia bal antum ashabi, ninyi ni masahaba zangu, lakini ndugu zangu. Akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walakin ikhwani alladhina amanu bi walam yarauni, asema ndugu zangu ambao natamani nikutane nao, natamani niwaone, ni wale ambao wameniamini lakini hawajaniona. Sasa ikiwa Mtume wa Allah mimi na wewe anatamani na anapenda, lau angekuwa kuna uwezekano wa yeye kutuona na akatujua, alafu sisi hatuna habari naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Basi tumpende sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alitamani atuone, alitamani atuone na tuwe naye, lakini siku ya Kiyama tutakuwa naye alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupigania suna zake na mwenendo zake na kujipamba na suna zake. Jambo lingine, aridha bihukmihi wa taslimu li amrihi. Jambo jingine ni kuridhia kwa hukumu ya Mtume, lakini pia na kusalimu amri kwa amri zake. Leo mara ngapi tumepinga kuhukumiana kwa sheria ya dini na kwa mafundisho yake? Tunaenda mahakamani, tunashtakiana kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini hatutaki kuhukumiana. Ikifika kwenye mali ndo kabisa hatuna habari na dini inatuhukumu nini, kwenye mirathi, kwenye ndoa, kwenye talaka. Hiyo ni dalili kuwa mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayapo, mapenzi ya kweli kwa Allah na dini yake hatunayo. Kwa sababu ikiwa ni kweli, basi tukubali na kuridhia kwamba Mtume alayhi salatu wasalam yeye ndio awe hakimu kwenye ndoa zetu, kwenye mirathi, kwenye talaka na kwenye mali zetu na kadhalika. Na Allah anasema fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Hawawezi akawa na imani, lakini imani kamili juu yako mpaka wao wakufanye wewe ndio hakimu wa kuhukumu katika mambo yao, katika maisha yao. Lakini je, hivi kweli sisi tukiwa tuna matatizo kwenye familia zetu, kwenye mali zetu, kwenye miamala yetu, je, Mtume tumemfanya ndio hakimu alayhi salatu wasalam? La, kama sivyo basi itakuwa sisi hatuna mapenzi ya kweli juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna mapenzi ya kweli juu ya Allah, lakini pia hatuna mapenzi ya kweli juu ya dini yetu. La mwisho ndugu zangu ni qira'atu siratihi wa taasibihi, ni kusoma historia yake na maisha yake, lakini pia kuiga na kufuata kwenye tabia zake, kwenye kauli zake, kwenye matendo yake na kwenye muamala wake wote, namna alivyoamiliana na watu. Kama haya hatuyafanyi, basi mapenzi yetu kwa Mtume alayhi salatu wasalam yako wapi? Yani kauli zetu tofauti na kauli zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo yake na matendo yetu, tabia yake na tabia zetu, miamala yetu na muamala wa Mtume tofauti, magharibi na mashariki. Sasa hivi kweli imani yetu ya kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam iko wapi? Unaiweka katika mizani ipi? Ikiwa kwenye kauli zetu, matendo yetu na maisha yetu na miamala yetu, biashara zetu na maisha yetu na familia zetu na maisha yetu yote kwa ujumla katika dunia yetu, basi tujue tuko mbali sana na Mtume alayhi salatu wasalam. Hatumpendi na hatumfuati, na hata shahada ya kushuhudia shahadatu anna Muhammadar Rasulullah inaweza kuwa ina mashaka, niangalie. Yaqulu Allahu jalla sha'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa a'li rayat al-haqqi wad-din. Allahumma man aradana wal islam wal muslimina bi'izz faj'al ala yadayhi ya rabbal alamin, wa man aradana wal islam wal muslimina bikaidin fakiduhu ya rabbal alamin, warud kaidahu ya rabbil alamin, warud kaidahu fi nahrihi ya rabbil alamin. Allahumma ansurna wala tansur alaina, Allahumma ansurna wala tansur alaina, Allahumma ankur lana wala tamkur alaina, wansurna ala man bagha alaina, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.